Akizungumza na watendaji wa taasisi hizo wakati wa ziara baraza hilo ya kutembelea bandari hiyo na kupata changamoto za wafanyabiashara, mwenyekiti wa baraza hilo Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, amesema kuwepo na kituo hicho pia kutasaidia kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali.
Sisi tutakuwa na one step center. Hili ni jambo la faraja kubwa sana kulisikia, kwa sababu hata kama kutakuwa pengine kuna changamoto ndogo ndogo zitaweza kuondoka, kwa sababu mtu anajua kwamba mimi nikisha kufika pale hatua hii nikisha kumaliza tayari mzigo wangu nitaupata kwa wakati, kuliko ile kwamba bandari yetu kama tunavyoiona na msongamano wa magari, jambo ambalo haliko vizuri.
Katibu mtendaji Baraza la Biashara Zanzibar Salimini Sharifu Khatibu ameushauri uongozi wa shirika la bandari kisiwani Pemba kuendelea kuelimisha wafanyabiashara umuhimu wa kulipa kodi na faida zake, huku mkuu wa bandari ya Wete Hamad Juma Hassan akizungumzia changamoto ya ukosefu wa kituo cha pamoja cha kukusanya mapato katika bandari hiyo.
Huwezi kumwambia mfanyabiashara aende getini akachukue risiti ya TRA alafu aje achukue ya ZRB, ZRA, alafu ni kama mzunguko. Sasa pale Unguja bandari ya Malindi imeanzishwa one stop center.
Kunakuwa na changamoto, kwa mfano ZRA wako kule, lakini TRA unakuta wako huku, ZMA wako huku. Kwa hivyo mfanyabiashara anakwenda kule kutafuta risiti ya ZRA alafu arudi tena huku kutafuta risiti ya ZMA. Lakini hii ni kutokana na haya nature ya hii bandari yetu ilivyo kwa sasa.
Baraza la Biashara mkoa wa Kaskazini Pemba pia limetembelea ujenzi wa bandari ya Shumba na kushauri mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi ili bandari hiyo ianze kutoa huduma kwa wananchi.